Yaani kwa mara ya kwanza hat-trick mtu kesho anaipiga ya penalti.
Kabisa yani.
Mpira kesho anauchukua kwa ajili ya penalti. Kesho.
Kesho yani.
Mpira mtu anauchukua kwa ajili ya penalti. Kwa sababu saizi mwamuzi akitafasiri sheria 17 zote zinafunikwa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana na Mnandi Junior kwenda kuangazia mchezo ambao umetamatika kule mkoani Kigoma, Young Africans ikiibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Mashujaa. Lakini vile vile tutagusia mchezo wa kesho Simba dhidi ya Azam FC Benjamin Mkapa. Bwana, Young Africans wanaendelea kubaki kileleni, hawataki kushuka, hawataki kurejea chini, wenyewe wako kileleni bado.
Watashuka tarehe 8.
Wanashuka?
Tarehe 8 ndio siku yao ya kushuka. Hiyo ndio wanashuka kikatili. Wakishuka hawatokaa tena hapa. Hakuna kukaa kwa muda wala kwa dakika wala kwa sekunde. Hiyo ikishuka ndio baba jeni. Yaani tunaagana tarehe 8. Tarehe 8 tunaagana. Yaani ndio wanashuka rasmi. Hatutaki tena masiala kufanya usafi, watafanya vijana wetu. Hatutaki tena beki tatu.
Bwana, mchezo leo umeuonaje?
Mchezo ule ule tu wa mashemeji. Sasa wewe mchezo wa leo unaweza kuzungumzia nini? Ule ule wa kuendelea kuvuna pilipili na bamia kwenye mashamba ya kukodi.
Unamaanisha nini?
Kwani hujui? Watu si wamedhamini hivyo vilabu? Kuna klabu gani iliyodhaminiwa mpaka saizi imebana? Mbona na JKT Tanzania hakupata hata goli la offside? Ni timu ambayo haijadhaminiwa. Lakini wao wangedhaminiwa, wangechezea za uso pale pale. Lakini kwa sababu hawajadhaminiwa wamekaza na wamepata kile wanachostahili. Lakini binafsi siwezi kuniamini Mashujaa kama wangeamua kucheza kwenye performance ya bora mwanzo mpaka mwisho wakafungwa zile goli, sio kweli. Ile mechi ilikuwa wanashinda ama wanatoa pacha.
Acha masiala bwana.
Lakini mechi imerudi kipindi cha pili imekuwa familia, at least kipindi cha kwanza. Mechi angalau watoto wamepambana, wameonesha ushujaa wao pamoja kule mbele walikuwa kule mbele wote walikuwa matenga nyasi. Lakini huku kuanzia kiungo mpaka matenga nyasi ni watu ambao hawajui majukumu yao.
Matenga nyasi unamaanisha nini?
Yaani ukisikia tenga nyasi mtu ambaye anatambua majukumu yake. Lakini walikuwa kuanzia na safu ya kiungo na safu ya ulinzi, wale wote walikuwa vizuri. Walifanya kazi yao vizuri, lakini umaliziaji ndio ulikuwa butu kipindi cha kwanza. Lakini binafsi kidogo mechi at least ilikuwa unastahili kuiangalia. Lakini kipindi cha pili washaingia vyumbani, washarudi tena. Kama kawaida. Wanajipigia tu. Pira linapigwa Mbagala, golikipa anadondokea Gongo la Mboto.
Unamaanisha nini?
Si familia?
Familia kivipi bwana?
Wewe mimi nishakukodisha. Sawa? Wewe unaweza ukaniletea masharti. Acha nivune kile kilichokuwa mule kwa sababu nishakodi. Wewe sasa hivi muda wa mavuno, watu wanavuna saa hizi pilipili. Pilipili mwendo kasi wanavuna na bamia. Huu ndio muda wa kuvuna bamia na pilipili za mwendo kasi. Wanavuna. Sasa sisi tunaambiwa wavune tu. Ila tarehe 8 shughuli yao ndio inaishia pale. Mimi nakwambia tarehe 8 shughuli yao kuisha. Wakatafuta kilele cha kukaa, sio kile.
Kwa hiyo mnyama Simba atapata matokeo tarehe 8.
Anakosaje matokeo sasa? Sasa tunawaambia kutoka saizi wakalale jalalani, makaburini, kwenye miti iliyokufa, kokote wanapojua wao, njia panda, wakalale kokote pale. Kwa sababu washaanza malalamiko kusikia Simba baada ya mechi yake ya Azam kuchezwa KMC kupelekwa Benjamin Mkapa, washaanza manunguniko. Na sasa tunawaambia manunguniko waende bodi ya ligi. Na Simba tushapewa uwanja na saizi watu wanapiga tizi. Wao wanapiga Kigoma, sasa tunapiga tizi kwa ajili ya kesho.
Bwana, mechi ya kesho itakuwa mechi ya namna gani?
Kesho ndo tunaangalia ligi. Leo tulikuwa tunaangalia PS. Ligi kesho. Leo watu walikuwa wanaangalia PS.
Leo mko mnaangalia?
PS. Si game lile la kucheza watoto.
Unamaanisha nini?
Sasa hujui. Sasa leo kulikuwa na mechi.
Hakuna mechi leo?
Hivyo mechi ile.
Si watu wamecheza leo?
Ile mechi.
Watu wamechukua alama 3.
Issue sio kuchukua alama tatu, performance uwanjani. Kulikuwa na mechi leo.
Watu wameshinda goli 5.
Leo nakwambia kulikuwa na PS, kulikuwa hakuna mechi. Mechi utakuja kuiona kesho. Kesho ndo utaona mechi.
Kwa hiyo Azam FC dhidi ya Simba ndio mechi kesho.
Ya hiyo ndo mechi. Sawa, dabi ya Mzizima ndo hiyo hapo. Yaani tunakutana Mzizima dabi kesho. Umeona eh? Kesho ndo utajua mpira utauona pale. Na mechi ingekuwa KMC bado tukiona burudani. Ila Benjamin Mkapa tunaenda kuona burudani zaidi. Yaani taa zimefungwa mpya, Simba anaenda kuzizindua. Ndio wenyewe uwanja wetu. Kwani ule uwanja wa nani? Ule uwanja kwa ajili yetu sisi. Na lazima tuuzindue sisi. Kwa hiyo kesho tunaenda kuuzindua uwanja. Sasa hizi wachezaji wameenda kuuzindua kwenye mazoezi. Kesho tunauzindua rasmi, mashabiki tunaenda kutulia pale.
Bwana, kesho mnyama Simba dhidi ya Azam FC. Simba anaingia kwa plani gani?
Simba hiyo mechi binafsi ameshashinda. Sasa tunasubiri muda tu kwenda kuchukua pointi zetu tatu na kuendelea kusogea kukaa kwenye kilele chetu pale. Yaani tunasogeza safari. Yaani kesho ni siku ya kusogeza safari kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kesho sizai kuona kwamba Azam kwamba wao wataenda kutafuta matokeo. Azam waje kwa ajili ya kupunguza idadi ya mabao.
Waje?
Kupunguza idadi ya mabao, lakini wasije kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Hamna pointi tatu kwao kesho.
Kwa hiyo kesho mnyama Simba anafanya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela utamfikia kila mtu. Hatuwezi kumwacha mtu salama, sisi tunahitaji ubingwa msimu urudi kabatini. Kwa hiyo hao wanashinda goli 5-5, tuambie huo sio utawala wa Malinzi. Utawala wa Malinzi 2017 sio huu. Huu ni utawala mwingine kabisa. Wakipiga hesabu kuna mtu kubeba ubingwa kwa magoli, hakuna magoli. Ubingwa msimu huu ni pointi. Waulize wenzao si vita. Wamefunga goli 13 lakini wametolewa. Simba wamefunga goli 7 wameenda Robo finali.
Kwa hiyo hesabu ni point.
Hesabu pointi. Yaani hesabu ya magoli ni hasi. Sasa hizi kinachoangaliwa ni chanya. Chanya ni pointi. Sasa wewe funga goli 1000, mimi nafunga goli zangu 50 tu yule, nachukua ndoo napeleka Msimbazi.
Bwana, kesho tunamwona Dese Mukwala, tunamwona Leonel Ateba, tunamwona bila shaka Jean Chazawa, Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Kib Denga mkandaji. Tutegemee kuiona safu ya Azam FC ya ulinzi ikipata shida dhidi ya kikosi cha Simba cha ushambuliaji.
Kesho mimi naona kuna penalti kama 5 hivi. Kesho kuna penalti kama 5 na Jean Charles huwa kesho kama kawaida anaweka kamba zake 3 za penalti, anaendelea kuongeza mabao, anakuwa na goli 13.
Acha masiala bwana.
Yaani kwa mara ya kwanza hat-trick mtu kesho anaipiga penalti.
Kabisa yani.
Mpira kesho anauchukua kwa ajili ya penalti. Kesho.
Kesho yani.
Mpira mtu anauchukua kwa ajili ya penalti. Kwa sababu saizi mwamuzi akitofasiri sheria 17 zote zinafunikwa.
Kwa hiyo mnyama Simba kesho anachukua matokeo kweupe kabisa.
Mapema sana. Mimi nakwambia Azam waingie kwa nidhamu kwenda kupunguza idadi ya magoli. Wasipige hesabu kwenda kuchukua pointi 3 wala pointi 1. Kesho pige hesabu kwenda kuchukua pointi 0. Yaani wewe kazi yako kupunguza idadi ya magoli. Wewe unaweza kuyazuia maji wewe kwenye njia yake na gogo. Unaweza.
Lakini ile kadi nyekundu aliyepewa mchezaji wa Namungo katika mchezo wenu uliopita imefutwa bwana.
Kama imefuta labda imeonekana kwamba maamuzi ameenda kutofasiri sheria tofauti. Kama ametofasiri sheria tofauti lazima ifutwe, na sio kadi ya kwanza kufutwa. Zichafutwa kadi ngapi? Wenzetu misimu miwili iliyopita nyuma wachezaji zimefutwa kadi, kina Lame Kilawi imefutwa kadi, nani mchezaji mwingine wa Tanzania Prison yule kadi ilifutwa akacheza michezo inayofuata. Kwa hiyo usishangae kuona kufutwa kadi, maana mwamuzi alitofasiri sheria tofauti. Akitofasiri sheria tofauti kadi inafutwa.
Manake maamuzi ya referee alifanya maamuzi ya kurupuka.
Ya kwenye tukio hilo manake inaonekana amefanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Kama amefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kadi haiwezi kufutwa. Ukiona inafutwa maana yake ametofasiri kwenye tukio lile maamuzi yasiyokuwa sahihi.
Lakini Namungo tayari walishaingia hasara kufungwa.
Kwani ile kadi ndio iliyosababisha wao wasifungwe? Kadi ndio imesababisha wao wasifungwe. Kwani ile kadi iliwekwa penalti?
Si mchezaji ametolewa?
Sawa, kwani kabla ya kutolewa na kadi nyekundu walikuwa hawajafungwa?
Walikuwa wamefungwa goli moja.
Si washafungwa? Sasa wangekuwa wanafungwa nini? Ingekuwa hawajafungwa nasema iliwa gharimu, lakini walishafungwa. Kwa hiyo kadi sio sababu ya wao kuendelea kufungwa, kwa sababu watani zetu sisi tushaye kuwafunga tukiwa pungufu. 2017 ile shida Kichuya. Kichuya na kona. Tumewafunga tulikuwa pungufu. Tumetoa sare 1-1 tukiwa pungufu. Yaani katika msimu ule mechi zote mbili tumewakazia tukiwa pungufu. Sare 1-1 pungufu, 2-1 tukiwa pungufu. Yeye na Lodi Mavugo anaenda kambani. Kwani Mkude zikapewa kadi imefutwa kwenye mchezo ule? Sio jambo geni, ni jambo la kawaida. Kama mwamuzi ametofasiri sheria vibaya, kadi inafutwa. Kwa hiyo sio jambo la kushangaa kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa hiyo tuone kesho kadi nyekundu inajitokeza tena uwanjani dhidi ya Simba.
Kadi nyekundu ukienda tofauti umeme lazima upate, kwa sababu ile ni adhabu ambayo inastahili. Ukiona umepewa adhabu haikustahili, basi maana yake mwamuzi aliingia kwa miamko. Na ndio maana ametoa adhabu isiyostahili. Lakini naamini kadi nyekundu ni adhabu inastahili kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Lakini watu wanasema kwamba Azam FC dhidi ya Simba ni mchekea tu. Yaani Azam FC ni weupe tu kwa Simba.
Huyo anaosema weupe labda asiyojua football ndio wale waliozoea kucheza mapiesi ya watoto, lazima atasema hivyo. Lakini kama anajua kucheza football ambaye uwanjani inaonekana ikiwa live, hawezi kuongea hayo maneno.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela kesho.
Ubaya ubwela, kwa sababu kwenye PS unaweza kusema hii inaweka Real Madrid, Barcelona anapiga, lakini kwenye PS wewe ndio unachezesha. So wale ndio wanacheza, wewe ndio unachezesha. Yaani wachezaji unawatuma wewe pale, huyu afunge, huyu apige nje, huyu atoe pasi, ile ni wewe, ndio maana imeitwa PS.
Bwana, shukrani sana na tuwatakie nyinyi Simba na Azam FC katika mchezo wa kesho Benjamin Mkapa.
Mimi cha kwanza niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba tujitokeze kwa wingi katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu ni mchezo bora, ni mchezo wa kiushindani, tuje tukaone burudani. Leo tumeangalia PS, lakini kesho tujitokeze twende tukaangalia football sasa. Yaani ligi kesho ndio inaendelea. Leo kulikuwa na PS ya ligi, lakini ligi kesho ndio inaendelea. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, twende tukaangalie ligi, yani tukaangalie burudani, kwa sababu haya ni mazoezi ya kuelekea kule Misri kule kwenda kufanya maangamizi yetu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kituo kitakachofuata ni tarehe 8. Kesho ni tarehe 24, mtu anaenda kupigwa bao 4. Yaani tunaachilia namba 2 tu. Tarehe 24 tunaenda kupiga mtu goli 4. Alafu hiyo tarehe inayokuja tunataka tukafanye maajabu makubwa katika ulimwengu wa soka Afrika. Maana wanatamba tamba sana, wameweka namba 5 kwenye jezi. Tunataka kuambia zile namba 5 waliziweka kwenye jezi zina maana gani? Tutawaambia hiyo siku ya tarehe 8. Naamini waruke geti, waruke majukwaa, waruke nini, wadondoke pale kwenye pitch, wanakufa.